Sawa.
Okay.
Ndo yeye Alshabega.
Ya kwake
Pose kwa pose.
Inakuwaje? Mambo vipi?
Ni aje mzee?
Fresh fresh.
Uko vizuri eh?
Sasa vipi?
Eh bwana fresh. Bwana mimi kwanza hongera sana kwa huu mwaka, of course.
Shukrani sana.
Umepitia magumu sana lakini pia umefanikiwa kwa namna moja.
Ya, ni yote ni mambo ya Mungu.
Juzi nikaona ukakutana na mtu mzima Sanjay. Hivi ilikuweje ile?
Alikuwa narudi ndo nilikuwa natoka tangia nilipoenda kwenye Afrima, nilikaa baada ya Afrima nilikaa kama wiki moja hivi, alafu ndo nikawa narejea. Kwa tulikutana naye kwenye ndege, naye alikuwa anakuja kwenye utalii Bongo.
Ah, kumbe alikuwa anakuja Bongo ile.
Yes, yuko Bongo tunavyoongea.
Ah, kwa hiyo kwa uliamua tu tuficha.
Yes. Na akaniambia, unajua pia ni privacy yake yeye mwenyewe na nini, mwisho wa siku sina mamlaka ya kumuongelea.
Yeah.
Lakini nicho kilichonishangaza ni kwamba ameniambia kwa muda kama wa miaka 25 amekuwa anakuja Tanzania holiday.
Ah, kimya kimya.
Yeah, unaona sasa.
Kimya kimya. Na hongera pia kwa Afrima of course.
Yes. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Ile kwako ilikuwa surprise kubwa sana au pengine ulitarajia?
Ya, naweza kusema ilikuwa hauwezi matarajio siku zote yapo, kwa sababu usikate tamaa.
Yes.
Na wao kama wamekuweka pale kwenye category, it means wameona na wewe ni mmoja wa washindi na ni mmoja wa watu wanaostahili kuwepo pale. Kwa hiyo katika kitu ambacho nachoweza kusema ni kwamba ilikuwa kama surprise kwangu, kwa sababu nilikuwa tu mimi nimeenda kwa sababu nipata pia opportunity kama ya kuperform ile nyimbo yangu ya Ni Wewe na nini, walikuwa tayari wameshani brief na lakini sikujua mambo ya tuzo. Na bahati kabla hata sijaenda kuperform category za tangazwa, hata nilikuwa backstage najiandaa nibadilishe nguo, kwa nikawa nimekimbizwa kimbizwa, bwana unaona vipi na bwana umeitwa huko Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Yani kwa hiyo sio kitu kama nilitarajia.
Yes. Okay. So far kwa huu mwaka tumeona ngoma nyingi umeachia hapa na zimevuruga sana. Lakini show nyingi kubwa tunaweza tukasema ukapiga ile East Africa Got Talent na hii nyingine umeperform. Vipi matamasha haya mengine haya? Hujapata mialiko au pengine ni
Kwa sababu sasa hivi nilifocus zaidi pia na kwenye afya yangu. Sikufocus sana ile kuanza kujichosha sana kwenda kwenye mashow sana, lakini najua kuanzia mwakani, maana kwa sababu mwaka tushaumaliza. Kwa sasa hivi ni ile kupika, lakini kuanzia mwakani nataka nianze kurudi sasa ile kabisa 100%.
Okay. Hii Alikiba Unforgettable ulikuwa unaijua before au nawe umekuja kupata kama surprise? Alikiba Unforgettable. Umekuja kuijua leo hii au pengine ulikuwa unaijua toka before, ulikuwa unasubiri tu alipue?
Nilikuwa najua kama ana mipango ya kutaka kufanya tour of course, kwa sababu sisi ndo watu wa karibu. Lakini sasa hivi nachojua ni kwamba ameamua kuwatangazia mashabiki zake rasmi, kwa hata mimi nimejua kweli alikuwa yuko serious na kile alichokuwa anakipanga.
Vipi madogo wa Kings Music unavyowaona? Kwa sababu umekaa kwenye muziki wa live hizi za kupiga hivi, so far una
Mimi nafikiri inatakiwa waendelee kustick kwenye hizi staili zao, kwa sababu watu walishaanza kuwapokea na aina ya mziki wanaofanya. Umeelewa? So hicho ndo kitu muhimu.
Okay, toka enzi ya OMMY Dimpoz tulikuwa tunajua wewe upande wa muziki unapiga ile really kabisa Bongo Flava. Lakini sasa imekuja hizi style nyingine za muziki tunachukua sana Nigeria by the way. Zile flavor.
Mimi kiukweli nachoweza kusema katika kusafiri kwangu nilikuangalia wa Nigeria wame take over huko kwenye Afrobeat. Muziki ya Afrobeat, yani ukienda Marekani sasa hivi disco kuwasikia wa Nigeria ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kama kweli tunataka kushindana nao hatutaki kuwakopi. Sasa kwa sababu wako wengi sana. Umeelewa? Na mtu hawezi kukifuatilia kopi wakati kuna original. Sijui unanielewa? Kwa hiyo sijui, kila mtu ana misimamo yake. Si vibaya kwa sababu Bongo Flava yetu unaweza kumix na chochote. Umeona, unaona kama mimi nimetoa ile nyimbo ya Shomi ina Uspanish reggaeton lakini bado ina ubongo flavor. Lakini hatutakiwi kubezi sana mpaka tupoteze identity yetu, yani kwa maana mtu akisikiza unamchanganya anashindwa kuelewa huyu ni Mtanzania au Mnigeria. Kwa hiyo hicho ndo kitu muhimu cha kufanya. Tunaweza kuchanganya, lakini ile Niger flavor na Bongo Flava sio mbaya, ni msanii hutakiwi kujiwekea wigo, Lakini kuna umuhimu wa kuwa na ubunifu wa chetu zaidi, kwa sababu jamaa wameshatuacha mbali sana. Yaani tunaweza kujidanganya, mwisho wa siku utakuwa ni ushindani wa humu humu ndani.
Lakini hatutoki.
Lakini hata hizi nyimbo ambazo zingine unaweza kusikia zina ladha ya Nigeria, toke na Nigeria hazipigwi, kwa sababu wao wanazo nyingi, wasanii wapya pale wako wengi, wanatoka kila siku. Sijui umeelewa? Sio dhambi kuiga, lakini tusivuke mipaka, ili kama kweli tunataka kutengeneza chetu ambacho kiweze kutu.
Okay. Ommy, wewe umepitia mambo mengi sana. Unaamini tofauti au hizi bifu tunazoziita zinaweza zikawa zinakuza muziki wetu au zinachangamsha game?
Biashara ya mziki haiwezi kuwa kama biashara ya nyanya. Lazima kidogo kuwe na kuchangamka. Ndio hiyo utasikia leo mara penseli mara peni. Ni kitu kizuri kwenye mziki mwisho wa siku, kwa sababu tusiuane tu.
Ah, okay.
Umeelewa? Lakini inachotakiwa ni kwamba tu focus. Bifu inachangamsha mziki. Umeelewa? Inachangamsha mziki lakini isivuke mipaka. Umeona? Lakini kwa ni kitu sio kitu kibaya, lakini tusiende, unajua.
Okay, so far huu mwaka kimya kimya au una kitu kingine tena hapa katikati?
Bado sijafunga mwaka. Mwaka mrefu sana huo. Ndio kwanza tuko Novemba. Kwa hiyo lolote inaweza kutokea. Yeah.
Okay. Kolabo za nje, maana tumeona za ndani sana.
Ndio maana nakwambia mwaka hatujaumaliza huo.
Matofali.
Safari zitakuwa zimeshazaa matunda. Yeah.
Okay, shukrani sana Naomi. Mimi of course kwa nafsi yangu, yani umepitia vitu vigumu kiasi kwamba mpaka naona yani sikuweza kuamini kama Ommy ungekuwa hivi.
Ndio mambo ya Mungu sasa tunayosema. Ukimtumainia Mungu na ukifanya kazi, hawezi kukutupa mkono.
Kuna vitu lakini hapa katikati wakati unapata hayo matatizo, kuna vitu ambavyo katikati umejifunza labda jinsi ya kuishi na wanadamu hapa katikati ulipopata matatizo.
Of course lazima kwenye matatizo siku zote kuna vitu lazima utajifunza. Lakini kwa sababu tumepewa upeo na kufikiria, lazima tuje sijui nisemaje yani, lakini nachoweza kusema nimejifunza tu, na unajifunza mambo mengi mazuri na mabaya wakati ukiwa kwenye matatizo. Kwa ni kujua kwamba unakabiliana nayo vipi kama changamoto.
Joho anaumwa na Joho ni mtu wa karibu sana na wewe. Yani naweza nikasema kama mlezi wako kwa sasa. So far hizi taarifa umezisikia na una uwezo labda kwenda kumtembelea pengine kumjulia
Of course yule ni kama mzazi, kama kaka, kama sijui ni kama mlezi.
mlezi?
Kwa hiyo of course kwanza tunamwombea kwa Mungu na watu wanaotuangalia wamwombee dua pia kwa Mwenyezi Mungu, lakini inshallah anaendelea vizuri na yuko sawa sasa hivi, hata anaweza kurudi kwenye majukumu kidogo. Yeah.
Yes, kuna kipindi ulitutishia sana mtandaoni ukasema huwa mnaona safari za Ulaya ndo matunda ya alafu kaeka dogo. Yule dogo ni wetu kweli au?
Of course.
Kweli?
Yule atakuja, dengu ishaisha, atakuja.
Poa wanaume.